Hatimaye ile mechi kati ya Simba mnyama dhidi ya KMC imemalizika na matokeo kuwa kwa sare ya mabao 2-2. Ni KMC ndio waliotangulia kufunga bao lililofungwa na Waziri Junior Shentembo. Simba walikuja kusawazisha baadaye kwa penalti iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza, na kisha wakafunga bao la pili lililofungwa na Jean Baleke kabla kuelekea mwishoni mwa mechi KMC kusawazisha kwa bao lingine lililofungwa na Waziri Junior Shentembo 2-2. Matokeo hayo yaliashiria kwamba ni habari nzuri kwa KMC kwa sababu kwa mujibu wa kocha wao Mwalimu, kupata sare dhidi ya Simba miongoni mwa klabu bora nchini, klabu kubwa nchini, si mbaya, na ni kweli wameongeza idadi ya pointi zao kutoka 20 na sasa na pointi 21 baada ya kushuka dimbani mara 14. KMC hivi sasa inashika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Vinara ni Azam wenye pointi 31, Yanga wanafuatia wana pointi 30, lakini Simba baada ya sare ya leo wamejikuta wakifikisha pointi 23 na hivyo wako katika nafasi ya tatu, lakini wakiachwa kwa pointi 7 na watani zao wa jadi Yanga, lakini sorry, wakiachwa kwa pointi 8 na vinara wa ligi kwa sasa Azam. Hata hivyo Simba wana kiporo kimoja kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Yanga, kwa sababu Simba wamecheza mechi 10, Yanga wamecheza mechi 11, lakini wana viporo vitatu kulinganisha na Azam wanaongoza ligi, ambayo kwa lugha nyingine kwenye makaratasi kama Simba watashinda viporo vyao vyote, maana yake ni nini? Maana yake watapata pointi 9 kutokana na viporo vya mechi tatu. Pointi 9 ukiongeza na pointi 23 walizonazo watafikisha pointi 32 na kuiacha Azam ambayo hivi sasa inaongoza kwa pointi 31, lakini ikiwa imecheza mechi 13. Lakini Yanga, kiporo baina yao na Yanga ni kimoja tu. Maana yake ni kwamba Simba katika mechi hiyo ya kiporo kulinganisha na idadi ya mechi alizocheza Yanga, ikishinda itapata pointi 3. Ukijiongeza katika pointi 23 walizonazo watafikisha pointi 26 na hivyo watakuwa bado wameachwa na Yanga ambayo ina pointi 30. Watakuwa wameachwa kwa pointi ngapi? Pointi 4. Sasa hili kwa lugha nyingine katika mechi hii hili inaweza ikawa ni changamoto kwao, hususan chini ya uongozi wa mwalimu mpya Abdelhak Benchikha ambaye leo hii alikuwa akicheza mechi yake ya pili tu katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya kwanza alianza vyema kwa kushinda mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini leo hii dhidi ya mwalimu wa kocha mwenzake wa klabu ya KMC, Simba walijikuta wakipata sare hiyo ya mabao 2-2. Kwa ufupi tu, mechi ilikuwa vipi? Mechi ilikuwa ya kutafutana nafasi kwa pande zote mbili. Timu zote kwenye nyakati tofauti zilitengeneza nafasi. Simba leo hii ikiwa imeanza na mshambuliaji kinara captain John Raphael Bocco ambaye baadaye alikuja kutoka kipindi cha pili na kuongozwa pale mbele na Jean Baleke, ilitengeneza nafasi kadhaa hususan katika kipindi cha pili, lakini haikuzitumia kwa ukamilifu. Lakini wakati yenyewe ikitengeneza nafasi, pia KMC nao walitengeneza nafasi kadhaa hususan za mashambulizi ya kushtukiza, nao kadhaa hawakuzitumia vizuri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema matokeo ya 2-2 yalistahili kulingana na kila timu ilivyocheza. Simba golini alikuwa Ayub Lakred, yeye baada ya kufanya vizuri sana katika mechi za karibuni, leo alikutwa na msala. Ndio bao la pili linamhusisha yeye. Shuti lilopigwa na Tepsie Evans kutoka umbali mrefu likiwa kali, alijaribu kulitema, kulipunguzia makali ili adake tena, lakini mpira huo ukamkuta Waziri Junior Shentembo akapachika mpira wavuni. Ilikuwa ni bao la pili la kusawazisha, kwa sababu wakati huo Simba walikuwa wanaongoza kwa mabao 2-1. Talking points ya kuzungumza baada ya mechi hii ambayo imeisha kwa sare ya 2-2 na matokeo kwenye msimamo kama nilivyokuelezea, kuna mambo matatu ambayo mimi naona kana kwamba Simba, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wana changamoto ya kwenda kushughulikia. La kwanza ni juu ya namna safu yao ya ulinzi. Ndio wanapaswa kujiongeza umakini zaidi katika kuzuia, kwa sababu kwa kulinganisha na viwango vyao wenyewe katika misimu iliyopita, mfano msimu uliopita Simba baada ya mechi 30 waliruhusu mabao 17. Kwa lugha nyingine, Simba msimu uliopita, tunapozungumzia mechi 30 tunamaanisha kana kwamba ni dakika 30 mara 90, kwa sababu kila mechi dakika 90, tunazungumzia hapa dakika 2700. Katika dakika hizi 2700 Simba msimu uliopita waliruhusu mabao 17 tu baada ya mechi 30, na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu nyingine zote 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita 2022 2023. Hapa kwa wastani, maana yake Simba kwa dakika hizo 2700 ilikuwa ikiruhusu bao, ikiruhusu wavu wake kutikiswa kwa Kwa wastani kila baada ya dakika 159. Huu ndio ukuta wa Simba msimu uliopita ambao pale katikati alikuwepo Enoch Inonga Baka pamoja na Joash Onyango. Pia Kennedy Juma Wilson alikuwepo na mabeki wengine pia walikuwepo, kina Shabalala, kina Kapombe, Kipa Manula na kadhalika. Lakini hivi sasa Simba msimu huu mpaka sasa wakiwa wamecheza mechi 10 tayari wamesharuhusu mabao 13. Tunapozungumza mechi 10 inamaanisha ni kwa maana ya dakika mechi 10, mechi 10 tutachukua 10 mara 90. Tutazungumzia dakika 900 wameshacheza mpaka sasa Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa katika dakika 900 halafu kuruhusu mabao 13, utaona hapo kwa wastani Simba imekuwa ikiruhusu bao kila baada ya dakika 69 kwa wastani. Ndiyo 900 gawanywa kwa 13, dakika 69 Simba inaruhusu bao. Hiki ni kiwango cha juu cha kuruhusu mabao ambacho bila shaka mwalimu Abdelhak Benchikha na benchi lake la ufundi lote akiwamo kocha wa makipa Daniel Cadena na wengineo kina Suleiman Matola na wengine kwa ujumla, benchi la ufundi wanapaswa kufanya kazi ya ziada wao na wachezaji wao kuhakikisha wanaongeza ufanisi katika kuzuia, kwa sababu hivi sasa miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao machache sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wao Simba hawamo. Ndio Yanga mpaka sasa wameruhusu mabao 6 tu, yani watani zao wa jadi, huku wakiwa wamecheza mechi 11. Azam wameruhusu mabao 10, lakini wao wamecheza mechi 13. Simba mechi 10 imeruhusu mabao 13, wastani wa dakika 69. Si sawa sawa. Hebu linganisha msimu uliopita kila baada ya dakika 159 ndipo wanaruhusu bao moja, lakini sasa kwa mechi 10 walizocheza kwenye ligi kuu kila baada ya dakika 69 wanaruhusu bao. Maana yake safu ya ulinzi na timu nzima inapojilinda katika ile negative transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, basi wote kwa pamoja safu ya ulinzi, lakini wachezaji wengine wote katika kuzuia wanapaswa kufanya kazi ya ziada kupunguza dakika hizi chache za kuruhusu bao kila baada ya dakika 69 kama nilivyoeleza, walau wafikie kule walikokuwa msimu uliopita. Na ni kwa nini wamekuwa wakiruhusu mabao namna hii? Mara nyingi huwa ni katika mipira ya kushtukiza wakati mwingine. Jambo la pili, ufungaji mabao. Ufungaji mabao pia Simba umepungua kwa sasa kulinganisha na wao wenyewe msimu uliopita, sababu mlinganisho huu naona ni bora zaidi kulinganisha kwa Simba yenyewe. Msimu uliopita Simba iliweka rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia 2010 mpaka sasa. Kwa kivipi? Baada ya mechi 30 Simba ilifunga mabao 75. Huu ni wastani wa 2.5 per match, kwa sababu katika mechi, katika mpira wa miguu hakuna mabao nusu. Tunaweza kusema kila baada ya mechi mbili Simba ilikuwa inafunga mabao 5. Ndivyo ilivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu ya takwimu hizo zilizokupa mechi 30 mabao 75. Lakini msimu huu mpaka sasa baada ya kucheza mechi 10 Simba imepachika mabao 23. Maana yake ule wastani wetu umepungua sasa kutoka 2.5 mpaka 2.3. Yes, per match. Simaanishi mabao yana point. Najaribu kuonyesha tu tarakimu ni namna gani zimeshuka kwa wao wenyewe viwango vyao. Sasa hili ni eneo pia la kuliimarisha zaidi, na linaakisi katika mechi kama ya leo dhidi ya KMC. Simba itenza nafasi kadhaa lakini hazikutumiwa. Ipo mipira ilimkuta Saido Ntibazonkiza hakutumia vizuri. Ipo mipira ilimkuta Jabaliki hakutumia vizuri. Ipo mipira ilimkuta Leandre Onana Esomba kabla hajatoka naye hakutumia vizuri, na wachezaji wengine kadhaa, nimetaja tu mfano. Lakini mwalimu Lakred, mwalimu Benchikha Abdelhak pamoja na benchi lake la ufundi kwa ujumla wanapaswa kuimarisha eneo hili ili waongeze uwezo wao kupachika mabao. Kwa kukumbushia tu wapinzani wao tuseme wanaochuana katika kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya nafasi ya pili, Yanga. Yanga wao katika mechi 11 tayari wameshafunga mabao 31. Utaona ni wastani wa around mabao 3 kwa kila mechi. Ni wa juu mno kulinganisha na wastani wa Simba wa 2.3, 2.3 kwa mechi. Azam hapa tunapozungumza mechi 13 wana mabao 35. Ukigawanya nao utakuta ni wastani wa zaidi ya wastani huu wa Simba. Sasa Simba inapaswa kuzingatia katika eneo hili. Lakini jambo lingine hili sasa, benchi la ufundi wana kazi ya ziada ya kufanya pamoja na mashabiki, pamoja na uongozi kwa ujumla, ni kwamba Simba inaonekana mzuka wake, hamasa yake katika kucheza ipo zaidi kwenye michuano ya kimataifa, hususan ligi ya mabingwa ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Kivipi? Ukiwaona Simba kwa mfano waliocheza hivi karibuni katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca na kushinda mabao 2-0. Wow, what a performance. Wachezaji wote uwanjani walionekana kujituma zaidi, wakikimbia muda wote, mipira 50 kwa 50 kuishinda. Lakini ukilinganisha Simba hiyo hiyo iliyocheza leo dhidi ya KMC ambao wachezaji wake wengi ndio wale wale, kuna kitu kimepungua. Yes, ama tuseme Mwalimu na KMC walikuwa wazuri zaidi na kuwafanya Simba wasionyeshe yale makali yao dhidi ya Wydad, ama kwa jibu ambalo linaonekana ni la haraka zaidi, Simba walihamasika zaidi katika mechi dhidi ya Wydad kuliko katika mechi hii waliocheza dhidi ya KMC. Huu ni mtazamo wangu, lakini ambao si vibaya kwa wanaohusika wakiweza wafanyie kazi kuhakikisha kana kwamba wachezaji na mashabiki kwa ujumla na timu nzima wanahamasika vivyo hivyo kwa kiwango sawa kama ilivyo katika michuano ya kimataifa. Ushahidi ni juu hata ya mashabiki wake. Ni Jumamosi leo hii, lakini mashabiki waliofika kwenye uwanja wa Chamazi Complex kuiunga mkono timu ya Simba ama kuangalia mechi kwa ujumla, maana wanaweza wakafika wakaunga mkono KMC vile vile, walikuwa wachache kulinganisha na mechi nyingine hususan za kimataifa. Sasa hamasa inaanzia kwa kila mmoja ndani ya Simba, mashabiki, viongozi, mwisho wa siku inakwenda chini mpaka kwa wachezaji wenyewe. Nimeona huu tofauti kwa sababu uwanja wa Chamazi uwezo wake kuchukua mashabiki hawazidi 10,000, lakini kuna baadhi ya maeneo uwanjani hayakuonekana kuwa na mashabiki. Lakini kwenye uwanja wa Mkapa ambao uwezo wake ni kuchukua mashabiki 60,000, mechi dhidi ya Wydad mashabiki walionekana kwa wengi zaidi. Of course zipo sababu nyingine, kwa mfano uzito wa mechi. Yes, Wydad Casablanca ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, inapokutana na Simba mvuto unakuwa mkubwa. Kwa hiyo Simba kupitia idara ya habari inaongozwa na Ahmed Ali na wenzake wanapaswa kuendeleza jitihada zile zile wanazofanya katika michuano ya kimataifa, basi pia wafanye hivyo katika mechi za ligi kuu ambazo ni muhimu, kwa sababu mwisho wa siku ndizo humpata bingwa. Hili halina haja kulizungumza sana, wao wanafahamu vizuri zaidi na wengineo. Ni juu ya mashabiki kuzinduka, kutambua kwamba wanapaswa kuiunga mkono timu yao nyakati zote, kwa sababu hili huwafanya wachezaji nao waamke zaidi. Inafahamika dunia nzima, kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12. Hilo sio kwa Simba peke yake, bali pia KMC ingawa ishiriki michuano ya kimataifa, bali pia timu nyingine za ligi kuu zinapaswa kila mechi kuhamasisha mashabiki wao kwenda kwa wingi uwanjani ili kuendeleza ladha ile na burudani inayoambatana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Hiyo ni kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa hayo ni maeneo tu nimegusia gusia ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na benchi la ufundi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Lingine ni juu ya namna Simba wanavyo kabiliana na mipira kushtukiza. Kwa mfano, leo hii katika mechi dhidi ya KMC, lau kama KMC wachezaji wake wa safu ya ushambuliaji na wale wa viungo wa ushambuliaji wangetulia kidogo tu, pengine matokeo yangekuwa tofauti. Of course Simba nao walipata nafasi walizipoteza, lakini nazungumzia KMC. Kuna mipira ya kushtukiza ilitokea mara kadhaa, mitego yao ilifanikiwa, lakini katika kupeleka mpira wavuni kujaribu golikipa Ayub Lakred hawakufanikiwa. Waziri Junior Shentembo alifunga mabao mawili, lakini yeye na wenzake akina Awesu Awesu, hata baadaye alipokuja kuingia Darwesh Saliboko pamoja na Ibrahim Ahmed, kuna nafasi walizipoteza. Kwa mfano nakumbuka vizuri, kuna mipira ya kushtukiza counter attack walifanya kuelekea kukamilika kwa kipindi cha kwanza. Moja ilimkuta mojawapo ni Ibrahim Ahmed, alikwenda vizuri, wenzake wamefunguka, lakini badala ya kwenda kutumia vyema nafasi hiyo wakafanya jaribio ambalo halikuzaa matunda. Lakini kuna nyingine ilikuwa katika dakika 45. KMC walipata nafasi nzuri ya kufanya shambulizi la kushtukiza, tena wakiwa wao na idadi kubwa kulinganisha na Simba. Walikuwa takriban wachezaji watatu dhidi ya mmoja tu wa Simba wa safu ya ulinzi. Lakini nini kilichotokea? George Makanga akiwa karibu na katikati ya uwanja akajaribu shuti la mbali ambalo lilikuwa ni kana kwamba ni back pass kwa golikipa Ayub Lakred wa Simba ambaye aliuchukua kiurahisi tu. Lau kama angeshirikiana na wenzake kina Waziri Junior Shentembo, kina Ibrahim Ahmed, wangepasiana, pengine wangeambulia chochote. Hilo ni swala ambalo Simba wanapaswa kufanyia kazi, kwa sababu walikuta mara kadhaa mipira ya kushtukiza wapinzani wao KMC wangetulia, wangeweza kupata chochote. Hayo ndio naweza kueleza, lakini lingine la mwisho Ni juu ya mabeki katika reaction zao, katika kujibu kwa wakati juu ya pale wanapofanyiwa shambulizi. Mfano, bao la pili la KMC, mpira wa kutenga uliopigwa na Tepsi Evans ni mpira wa shuti kali uliomwelekea golikipa wao Ayub Lakredi, yeye ambaye alikuwa katika nafasi nzuri ya ama kuutoa nje mpira ule au kuupoza kwa vizuri zaidi ili audake. Alijikuta aliamua kuupoza ili audake, lakini kwa bahati mbaya sana, bila kujua pengine au bahati mbaya kwake, athari za nyasi bandia, mpira alioamini kwamba ameupunguza makali udunde chini auokote tena, ulipodunda ulirudi kwa ndani zaidi kiasi kwamba ukampa shida kwenda kuucheza. Sasa kipa ndio yashamtokea hayo. Nini kinachotakiwa kufanya? Mabeki ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza kufikia huo mpira na kuucheza ili kunusuru lango lao. Hapa nazungumzia Che Malone Fondoh, nazungumzia Enoch Inonga Baka na mabeki wengine na viungo wao pindi wanapokuwa wanazuia, hususan katika mpira ule wa kutenga ambao una attract, unavutia wachezaji wengi zaidi wa Simba kuja kuzuia. Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, Amini Kanuti walipaswa wacheze huo mpira basi, lakini aliyewahi kuufikia alikuwa ni Waziri Junior Shentembo. Tunapaswa kumsifu Waziri Junior Shentembo kwa kuwahi mpira uliorudi uwanjani baada ya golikipa kuonekana kufanya makosa na kutumia nafasi hiyo kwa kufunga. Lakini wakati huo mabeki wa Simba wanapaswa kujifunza kitu hapa kwamba mpira wa namna ile wa kwanza kufika wanatakiwa kwa wao. Kipa wao ameshaucheza sawa, wao ndio wanapaswa kufika ili kuondosha. Inakuwaje mshambuliaji wa timu pinzani ndo afike? Hili nalo najua ni changamoto kwa benchi la ufundi kufanyia kazi. Haya yote wakiyafanyia kazi vyema, bila shaka watahamishia maarifa yake, tunasema transfer of knowledge, kutoka katika ligi kuu ambayo wanaendelea kucheza kwenda katika ligi ya mabingwa ili kujiimarisha zaidi, kwa sababu haya walioyafanya matukio kadhaa ambayo mimi naona ni hasi dhidi ya KMC, wanaweza kujikuta wanaadhibiwa zaidi watapokutana na wababe wenzao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi ambayo bado wapo, lakini pia hata pale watakapofuzu kwa hatua zinazofuata. Wajitahidi kadri wanavyoweza kukabiliana vyema na mipira ya kushtukiza. Ni hayo tu niliyopenda kueleza kwa muhtasari kuhusiana na ujumla wa matokeo ya 2-2 mechi ya ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba iliyokuwa ikicheza mechi yake ya 10 dhidi ya KMC iliyokuwa ikicheza mechi yake ya 14 ya ligi kuu Tanzania bara. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.